Kwanza kwa ujumla wake mkutano umeandaliwa vizuri sana. Ni katika mikutano ambayo kama ulivyoona ina hamasa kubwa, maandalizi ni makubwa, shamra shamra kubwa. Siwezi kufananisha na mkutano mwingine wowote uliopita. Kwa kweli umetia fora. Lakini kubwa ni kwamba unaona utulivu wa chama chetu. Tumekutana kujaza nafasi wazi, lakini utulivu ni mkubwa sana. Na bahati nzuri chama hichi kimethibitisha kwamba kina makada wazuri. Utaona mwenyekiti amependekeza jina ambalo naamini kura zote zitampa. Tumepata mtu ambaye ana uzoefu na chama chetu. Mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Wasira ni bingwa wa hilo. Lakini Wasira ni mtu mkweli. Hilo jingine, Wasira kukwambia umevaa vibaya haoni shida, tena usoni kwako. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata mtu ambaye atakipeleka chama chetu mbele na atatuvusha salama kwenye uchaguzi.
Umehudhuria mikutano mingi sana. Mkutano huu una tofauti gani na mikutano mingine iliyopita?
Mkutano huu umeandaliwa vizuri, umezingatia mahitaji ya wakati, kwa sababu wakati huu ni wakati wa teknolojia, hasa TEHAMA. Mnaona sisi tuko Dodoma, lakini mikoa mingi imeunganishwa hapa. Lakini pia utaona branding. Ni vizuri mkaliona hili. Branding ni kubwa sana, kuanzia mabasi yale ya wajumbe, pikipiki zilizomleta mwenyekiti, magari, wajumbe walivyovaa, maandalizi ya ukumbi huko barabarani. Hii ni tofauti kubwa sana na ni mapinduzi makubwa. Zamani hatukuzoea kuona hayo, tulikuwa tunaona tukipamba tunapamba kwa maua ya kawaida. Leo the branding is super. Hata mimi mwenyewe wamenishangaza. Naam, alikuwa anatajwa kwa sababu tunajuana ndani ya chama hichi. Kwa hiyo unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. So niseme kwamba tumepata mtu sahihi kwa mazingira sahihi na mahitaji sahihi.
Binafsi wewe katika historia yako,
Bahati nzuri, kama mtakuwa mnakumbuka, nikiwa katibu mwenezi niliwahi kuzunguka mimi na mzee Wasira. Na nilikuwa nampenda kwa sababu ilikuwa ukitaka mtu wa kupiga punch anapiga punch za maana. Mimi napenda punch. Wao wakipanda na punch na sisi toni yetu ipo na punch yetu ipo. Kwa hiyo we got someone who can do that.
upande wa pili wanapanda na panchi kweli kweli, unaona?
Kwa Wasira watatoka jasho tu. Wasira hageuki kuuliza ajibu nini, ana uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Kwa hiyo no problem.
Ni mzee wetu, ana uzoefu mkubwa katika chama hiki, anaheshimika katika nchi yetu, ana uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja na kushawishi. Ana uzoefu wa uongozi na nafasi hii ana uwezo kabisa wa kuibeba.
Vipi Bumbuli, tuizungumzie, utagombea tena mwaka 2025?
Mungu akitujalia uhai.
Tumeona kuna klipu zinasambaa, vijana baadhi ya Bumbuli wanalalamika kwamba umewaletea drafti badala ya maendeleo.
Mimi sijaziona.
Umeziona? Zipo, wanaongea mpaka Kisambaa.
Basi labda unitumie, mimi sijaona. Sijaona.
Lakini inawezekana ikawa ni fitna ya kisiasa hivi kwa wabaya wako,
Huu ndio msimu wenyewe. Ukienda kwa watu wa Bumbuli,
kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini msimu huu na sio siku zote.
ukiuliza kule kwa kweli kwanza utapata dhambi ukisema kwamba hamna kilichofanyika, kwa sababu kazi kubwa sana ya maendeleo imepatikana. Tukianza kuorodhesha hapa vijiji vilivyokuwa na umeme vina umeme, shule zilizokuwepo zilizopo sasa, idadi ya walimu waliokuwepo waliopo sasa, kila takwimu inayohusu ustawi wa watu kuna maboresho. Sasa ni kweli kwamba hauwezi kumaliza shida zote, na ni kweli kabisa kwamba kwa kiongozi wa eneo la uwakilishi, uwe mbunge uwe diwani, lazima kuna watu watakulalamikia kwenye baadhi ya mambo. Hiyo ni kawaida. Na ndio maana siku zote tunasema bana, asante, nimepokea, nimepeleka, haijafanyiwa kazi, naomba fursa nyingine ili tuweze kuyafanyia kazi. Yeah.
Ndoto yako kubwa ya kisiasa inabaki ile ile kwamba unatamani mwaka 2030?
Sisi hapa kazi yetu sasa hivi ni kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais ashinde uchaguzi, kwa sababu sisi tushaamua kama CCM kwamba mgombea wetu wa urais wa 2025 ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hilo halina mjadala. Mtu yoyote ambaye anajaribu kusema tofauti au kumsingizia mtu mwingine jambo hilo, hiyo ni fitina. Sasa akishashinda Mheshimiwa Rais 2025, bado tuna kazi, ana kazi ya kutuongoza kama chama, kama nchi miaka hiyo. Ukianza kuzungumza haya mambo sasa hivi, unaondoa focus ya kuweza kutoa msaada kwake na kwa chama chetu kwenye uongozi na uendeshaji wa nchi yetu.
Tuseme unajiona wapi kwenye siasa za Tanzania mara baada ya miaka 10?
Kama mtumishi miaka 10 sasa sijui kusema kweli, kwa sababu unajua lazima hata mitano, hata kesho mtu hujui, sio?
Basi miaka 5, hii 2025 mpaka 30. Lakini wasema mwanasiasa mzuri kama wewe ni ambaye anaweka mipango na ndoto ni ile inayokunyima usingizi.
Mipango ndoto kubwa najua
Rafiki yako Ruge Mutahaba alisema mipango, ndoto kubwa ni inayokunyima usingizi. Ndoto ipi kubwa inakunyima usingizi kwenye nchi?
utumishi wa watu.
Kitaifa au Bumbuli?
Kwa sasa niko Bumbuli, sio? Kwa hiyo lazima ndio eneo ambalo na pia sasa hivi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na lazima uitendee haki nafasi ulizonazo sasa. Kwa tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuweza kutumika hapa tulipo, na huwezi kupoteza focus kwa kuanza kuwaza mambo mengine wakati umepewa kazi kubwa sana. Hata kazi ya uwakilishi wa wananchi kwenye jimbo ni kubwa sana na ni nzito sana na inakuhitaji ujitahidi ili ufike maeneo mengi ambayo wananchi wanakuhitaji. Kwa hiyo kwa sasa focus ni kuwasaidia wananchi wa Bumbuli na kama mjumbe wa Halmashauri ya Taifa kukisaidia chama chetu kutimiza malengo yake kama chama.